املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha yangu kuwa na nafasi hii tena tukikumbushana umuhimu wa misikiti yetu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameturehemu kwa kutupatia kila namna ya fadhila na ihsani sisi waumini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsani yake, kiasi unapofanya wema basi huzidi fadhila na kheri katika maisha yako. Angalia katika neema alizompatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mwenye kusimamia msikiti, mmoja wao akiwa ni mwadhini. Tumekuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amemtaja mwadhini kuwa ndiye aliyechukua amana ya Waislamu kwa swala zao, ndiye mdhamini wao. Amemtaja mwadhini kwamba ndiye ambaye ataupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuombea mwadhini dua kila yule anayefanya kazi hii ya kuleta adhan ili kuwaita watu kwenye ibada. Mwadhini huyu aliyemsifu sifa hizo na kumpatia heshima hiyo ni kiumbe ambaye anaongoza katika ulimwengu kwa heshima, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali katika hadithi inayotokana na Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu asema maneno haya: anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala as-saffi al-muqaddam wal muadhdhin yughfaru lahu mada sawtihi wa yusaddiquhu man sami'ahu min ratbin wa yabis wa lahu mithlu ajri man salla ma'ahu. Hadithi hii vile vile ni katika hadithi ambayo ni sahihi, utaipata kwenye Sahihu Targhib wa Tarhib juzu ya kwanza rakam 248. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kitokana na Al-Bara ibn Azib kwamba Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema maneno haya: inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika zake, yusalluna, wanamsalia ala safi almuqaddam, kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawarehemu wale watu wanaokuwa katika safu ya kwanza. Subhanallah, hii ni kuonyesha fadhila nyingine anayoipata mtu ambaye yuko tayari kujitolea kwa ajili ya msikiti, yule mtu mwenye hamu ya kuutikia mwito wa msikiti, kwamba watu wanapokwenda kuswali, pamoja kuwa swala ni ile ile moja, lakini hutofautiana ajiri yake na daraja zake kutokana na hali ya bidii na juhudi walioitoa wale waliokwenda kuswali. Wale watu watakaokuwa katika safu ya kwanza, basi hawa kheri kubwa wanaoipata ya kwanza ni kwamba huipata swala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua Mwenyezi Mungu amehusisha swala yake kwa viumbe watukufu. Mmoja katika wanaoipata swala yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema katika kitabu chake, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Hakika Allah na malaika zake wanamsalia mtume. Sasa na wewe ukiwa wataka kuingia katika kundi hili la kusaliwa na Allah na mtume wake, basi jitahidi usali safu ya kwanza. Ni wangapi katika sisi twaiona hii ni fursa muhimu? Subhanallah, kila mtu anapojiona ameendelea, basi hupenda kuingia mwisho msikitini. Wacha swala za kawaida, swala ya Ijumaa, wamuona mtu labda ametoka kazini ofisini kwake, amekuja na gari lake, angojea kwenye gari mpaka wakati wa ikama. Igama ile ndio itamfanya yeye aswali mwisho, na yeye akiona ni maendeleo kule kwamba yeye hako tayari kuingia katikati ya safu au kuwa katika safu ya kwanza, atakuwa amejiingiza sana na waumini kwa ubora wake na utukufu wake, yuwabaki mwisho. Ndugu yangu Muislamu, lau ungejua fadhila ya kule wewe kutangamanika na wenzako, bali kuwa katika safu ya kwanza kwenye swala yako, basi hungechelewa katika safu ya pili au ya tatu, licha kuwa mwisho. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza kheri yake ya kwanza ni kule kwamba safu ya kwanza inasaliwa na Allah na mtume wake na malaika zake, na mwadhini naye yughfaru lahu mada sautihi, husamehewa madhambi yake, kwa maana hupewa msamaha kiasi ya umbali wa sauti yake itakapofika. Allahu akbar! Kiasi itakaposikika sauti yake ndiyo kiwango cha msamaha wa madhambi yake. Subhanallah. Leo alhamdulillah, kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala tumeongezea, licha ya kuwa uwezo wetu ilikuwa ni kupanda juu ya sakafu, labda sauti iende mbali. Leo kuna na vipaza sauti. Hebu fikiria sauti ile itachanganya sehemu ngapi, na kila sehemu itakaofika ndivyo inavyojaa msamaha wa madhambi yako wewe uliokubali kuadhini, ambaye leo twasema twangojea tukachelewa dakika 2, 3, 4 kwa sababu muadhini hayuko. Kila mmoja aona unyonge wa kuadhini. Kama tunajua umuhimu wa msamaha wa dhambi, basi kila mmoja angetamani kuwa na fursa ya kuadhini. Tena isitoshe kuwa sauti inapofika anapata msamaha, bali wayusaddiquhu man sami'ahu min ratbin wa yabis, kila anayemsikia, hata jiwe, hata jani la mti, hata karatasi barabarani, inapotokea adhani ile inapofika, basi chochote kile katika viumbe vya Mwenyezi Mungu huwa ikimsadikisha yule muadhini kwa maneno anayoyasema. Walahu mithlu ajri man salla ma'ahu, haitoshi muadhini huyu atapata ajri ya kila mwenye kuswali na yeye. Kama mjengaji atapata ajri ya kila atakayeswali kwenye msikiti huyu, na mwadhini ni mtu wa pili, atakusanya ajri ya wote wale waliokuja kuswali katika msikiti ule bila kupunguziwa yani hasanati zao. Bila shaka hili vile vile latujenga sisi kujitahidi na kuwa na hamu ya kuhudumia na kuupenda msikiti, na kuona kwamba hakuna kazi ndogo katika msikiti, kuona kwamba hakuna dogo katika utakalohudumia kwenye msikiti, licha kwamba msikiti leo umeachiwa watu fulani, na ukionekana labda ni mtu ambaye mara tano hukosekani msikitini, unaposikika sauti yako kwenye muadhini, wenzako washakupiga eksi kwamba huyu hayuko tena kwenye grupu hii, huyu ni katika wale. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mtu mkubwa kabisa. Hadithi inayotokana na Muawiya radhiallahu anhu yatuonyesha tena fadhila za mwenye kutoa huduma yake kwenye msikiti hata kwa sauti yake. Imepokewa kutoka kwa Muawiya radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu akisema almuadhinun atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim.
Asema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waadhini ndio watu watakaokuwa shingo zao ni ndefu zaidi siku ya Kiyama. Bila shaka mwanadamu yoyote aliyeumbwa na shingo ndefu ni sifa moja katika sifa ya uzuri wa mwanadamu, na hakuna watu watakuwa shingo zao ndefu zaidi siku ya Kiyama kuliko wale waadhini. Hii ni alama ya kwamba waadhini wataonekana kila mtu siku ya Kiyama. Wale waadhini watakuwa ndio watamba siku ile, kwa sababu ni kila atakayeangalia kwanza atamuona muadhini. Hii pamoja ni kwamba duniani alikuwa kila mmoja akimuona ni mtu wa chini, na siku hiyo ndiye atakayekuwa akionekana ndiye mtu wa juu zaidi. Watu wamemwandareti hapa duniani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumfanya ni mwenye thamani siku ya Kiyama, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali hadithi inayotokana na Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni sahihi kama ilivyotajwa kwenye Sahihu Targhib wa Tarhib juzi ya kwanza hadithi 248, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, Ibn Umar asema Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, man adhana 12 sana, yule atakayeadhini kwa muda wa miaka 12, wajabat lahu aljanna, huyo imekuwa ni haki kuingia peponi. Allahu akbar! Mwadhini kama tunavyosema, mwadhini wetu wa kitambo huyo, mimi kuanzia marehemu babu yangu, mimi mdogo ndiye mwadhini wao. Basi kule kwamba yeye amekuwa ni wa kitambo, Ibn Umar asema mtu akaendelea kuadhini kwa miaka 12, huyo amestahiki kuingia janna. Wa kutiba lahu bitadhinihi fi kulli yawmin 60 hasana, na kwa kule kuadhini kwake kila siku anaandikiwa yani hasanati 60. Wa bikulli iqama 30 hasana, na kila anapokimu ile anapofanya iqama basi huandikiwa hasanati 30. Wewe unaposwali swala ya jamaa daraja yako ni 27 daraja, una daraja 27. Huyu mwadhini kwa kuwa anaadhini na kukimu anapata hasanati kukuzidiwe 90. Kilichomfanya apate ajiri hiyo ni nini? Ni kule kujitolea kwake, akaweza kuchunga wakati na akawachungia waumini wakati, akainyanyua sauti yake akiwakumbusha watu hayya ala salah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar. Hili mnaliona ni jambo dogo, tahsabunahu hayyinun wa huwa inda Allahi adhim. Mnaliona ni dogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi kuonyesha kheri ya wenye kuihudumu.
املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.